Ni wakati mwingine ambapo tunakukaribisha katika matangazo mbashara, na hapa tupo katika eneo la Maziwa, ni katika kata ya Nkwenda. Kwa sasa tunaye mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, atajitambulisha kwa jina, ni mtumishi wa Mungu, amefika katika maeneo haya kwa ajili ya kazi maalum kama ambavyo unaendelea kufuatilia na kusikiliza. Unayesikiliza, hii ni Aletius Diocles TV, na sasa tuchukue nafasi hii kumkaribisha mchungaji ili aweze kujitambulisha na tueleze kwa nini pengine kwa leo yupo katika viunga hivi vya Maziwa, yupo katika eneo hili. Karibu mtumishi wa Mungu mchungaji, uanze kwa kujitambulisha na utuambie ni kwa nini pengine upo katika viunga hivi. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Christian Banobi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunao mpango mkamilifu wa kushuhudia habari njema kwa watu waliopotea ili wamrudie Kristo, na ndio maana tuko mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba tunacho kibali cha kuhubiri ndani ya nchi na nje ya nchi, kuwatafuta waliopotea na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana tuko katika viunga hivi na tunahitaji Mungu mwenyewe ajitwalie utukufu katika jina la Yesu, amina.
Asante. Sasa mtumishi wa Mungu, najua katika nyakati hizi kumekuwepo na mahubiri ambayo pengine ni mahubiri kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni mahubiri ambayo yanaleta ukakasi. Labda kama kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, mmejipangaje kukabiliana na mahubiri ya namna hiyo?
Sisi tumejipanga, tunahubiri neno la Mungu kama lilivyo, hatulichanganyi. Biblia inasema ya thamanini maziwa yasiyogoshiwa. Tunalihubiri neno la Mungu kama lilivyo. Ni tofauti na wale wanaohubiri injili ya upotofu, ya upotofu. Kwa hiyo tunahubiri injili ambayo inaeleweka, haina mapotofu ndani yake. Hatuhubiri habari za mafuta, hatuhubiri habari za chumvi, hatuhubiri habari za udongo, hatuhubiri injili potofu kama wenzetu wanavyofanya. Najua nao walikuwa wamesimama katika kweli, lakini kwa sababu ya kutafuta maslahi yao wameamua injili kuichakachua. Sisi tunahubiri injili iliyo hai yenye kumletea Mungu utukufu, isiyochanganywa na mambo ya dunia, isiyochanganywa na mafuta, isiyochanganywa na chumvi, isiyochanganywa na maji. Tunahubiri injili yenye upako, yenye uweza wa Mungu. Hatuchanganyi neno la Mungu na mambo ya dunia hii. Hatupotoshi neno la Mungu. Tunalieleza neno la Mungu kama lilivyo kwenye Biblia, na neno la Mungu linaponya, linauisha, linawaleta wengi waliopotea. Kwa hiyo nichukue jukumu hili kuwakaribisha watu wote kuja kusikiliza neno la Mungu ambalo lina uhai. Ni upango katao kweli. Huwezi kuja kwa Yesu ukabaki kama ulivyo. Watu wengi wameangalia wanadamu baada ya kumwangalia Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ukimwangalia Yesu kama Yesu, kama mchungaji kiongozi, kama kuhani wetu mkuu, kama mchungaji mwema, na kuhakikishia hautabaki kama ulivyo. Njoo jioni ya leo upate kusikia, usipende kuelezwa na watu wengine, uje usikie mwenyewe, na utatoka umebadilika, utatoka umetengenezwa, utatoka umemwelewa Yesu ni nani tunayemhubiri katika viwanja hivi, katika jina la Yesu, amen.
Labda mchungaji, ungenisaidia jambo moja. Zama hizi kumekuwepo na mitandao mingi sana ya kijamii ambayo inatumika kurusha mahubiri ambayo muda mwingine yamekiuka misingi ya neno la Mungu. Na kwa bahati nzuri sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe kwa asilimia kubwa inajaribu kuweka maadili, kwa sababu kuna chombo ambacho kinaweka misingi ya kuhakikisha wachungaji wanahubiri sawasawa na katiba zao, lakini bado tunaona haya mambo yanaendelea. Wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba sisi tunaiheshimu serikali kwanza inayotupa kibali kuhubiri.
Maana kama serikali haitoi kibali huwezi ukahubiri. Kwa hiyo tunaheshimu misingi ya nchi yetu ya Tanzania. Tunapokuwa tunahubiri hatuingilii dini ya mtu au dhehebu la mtu. Tunahubiri neno kama lilivyo. Lengo letu ni kuwatafuta waliopotea ili warudi kwa Yesu, na kama watoto wangelimjua Yesu, basi haya mengine yote yasingelikuwepo. Tunaendana na utaratibu wa serikali kama inavyoagiza kwamba tuhubiri, lakini tusikasifu dini ya mtu, na sisi tunasimamia hilo. Tunapohubiri hatukasifu dini ya mtu yoyote. Nia yetu ni kuwaita watu waje kwa Yesu, kwa sababu hata watu wenye dini